Iyo bana, leo tunaanguka moja kwa moja katika kipande cha Nigeria ambapo tunakutana na mwanetu Obo. Iyo bana, anaitwa Davido, mmoja wa wasanii wakali sana kutoka bana pande za Niger pale, wamekuwa akiwakilisha kipande kile na mzidi kufanya vizuri kinoma noma. Davido amechukua mkwanja mkubwa kinoma kupitia bana show yake ambayo aliifanya siku ya birthday ya mkari kutokea pale Ghana, ambapo alichukua dola kama 500,000 hivi kibongobongo, uki exchange unakusanya kama bilioni 1 hivi na point zake. Sasa mkari Davido bana ameendelea kufanya vizuri kinoma katika kuhakikisha mziki wake unazidi kuwa unaenda viral sana, na hivi karibuni ametusanua kwamba aenda kutuachia au kuzindua kuachia albamu yake mpya kabisa inaitwa Five. Also bana, sasa niambie uko excited kiasi gani kuweza kuisubiria hiyo kabati lake ambalo litadondoka hivi karibuni. Also bana, ikiwa ni kama mwendelezo wa wasanii wengi ambao wamekuwa kwenye lebo na wamekuwa wakimiliki lebo kuweza kuongeza wasanii mbalimbali, kuweza kusaidia vipaji kuweza kukua zaidi katika game. Sasa hii hapa ni sawa sawa tu kwa mkari Davido kutokea pale Nigeria. Ye bana ameongeza msanii katika lebo yake ambayo amekuwa nayo kwa muda mrefu sana. Ameona hii isiwe kesi bana, vipaji vipo vingi mtaani, kwa nini tuende kukaa navyo? Kwa hiyo natakiwa tuvisupport. Sasa Obo e bana Davido haya, of course mwimbaji wa Nigeria maarufu kama Davido, hii hapa ni rasmi kabisa, ameweza kumsaini msanii mpya katika lebo yake ya DMW. Kwenye video aliyoiachia kwenye ukurasa wake, ukurasa rasmi wa lebo hiyo, ulimuonesha kwamba msanii huyo mpya anaitwa Boy Chase akiwa na mama yake pamoja na Davido na timu yake wakifanya kikao cha kukamilisha kumsaini mkataba huo mpya kabisa. Wenzetu huwa wanashirikisha mpaka wazazi ili kuhakikisha kwamba mambo huwa hayaendi tofauti. Sasa lebo ya WWW DMW ina wasanii kama Lagos ya bana Olori ya bana Malve, huku waliowahi kupitia katika mikono ya Davido chini ya DMW ni wasanii kama Mayorkun, Dremo, Lia, Lil Frosh na wengineo kibao. So bana, hii hapa ni sawa tukibongobongo na msanii wetu Diamond Platnumz ambaye naye ameahidi kusajia au kusaini wasanii wawili katika lebo ya WCB mwaka huu 2025. So Railways tuweze kusubiria nani ambaye ataweza kuingia kwenye lebo hiyo, huku tetesi zikiwataja madogo wawili, aidha wale ambao walikuwa wametoka kwenye BSS, lakini pia wengine wanawataja Treasure na Aslam Tizi. Mimi nawe tusubiri tuone nini ambacho kitaenda kutokea on next. Mimi naitwa Chris JR msanuaji, keep enjoying.